Naam, kila inapofika mwezi Aprili 22 dunia huwa inaadhimisha siku ya kimataifa ya dunia ambayo huadhimishwa kila mwaka. Siku hii imekuwa ikiadhimishwa na Umoja wa Mataifa kama siku ya kimataifa ya dunia tangu mwaka 1970. Umesha kujiuliza ni nini ambacho haukifahamu zaidi kuhusu sayari hii ya dunia? DW24 Swahili imeweza kuandalia makala fupi ambayo utapata nafasi ya kufahamu vitu vingi na sifa pekee ukiachana na sayari hii au sayari nyinginezo ambazo zinaizunguka au inazunguka dunia. Dunia sio duara kamili kwa kawaida. Dunia huwa inadhaniwa kuwa ni duara kamili, lakini uhalisi ni kwamba dunia ni duara dufu. Dunia huwa imesawazishwa kuelekea kwenye maeneo ya chanya na kuvimba tena kuelekea maeneo ya ikweta. Athari hii husababishwa na sumaku ya dunia na kuzunguka katika mhimili wake. Hivyo basi, mzunguko wa dunia katika ikweta ni urefu wa karibia kilomita 43 zaidi kuliko mzunguko baina ya ncha za dunia. Asilimia takriban 70 ya dunia imefunikwa na maji. Maji katika dunia yako katika hali ya kimiminika, magumu na mepesi. Karibu theluthi tatu ya uso wa dunia imefunikwa na barafu, maziwa, mabwawa, mito, vijito na bahari. Karibu asilimia 97 ya maji haya ni maji ya bahari ya chumvi. Anga huanzia katika umbali wa karibu kilomita 100 juu ya usawa wa dunia mpaka baina ya hali ya hewa na anga za juu ni kilomita 100 juu ya usawa wa bahari. Msingi wa dunia umetengenezwa na chuma. Dunia ni sayari ya tano kwa ukubwa katika mfumo wa jua na inaaminiwa kuwa ina ukubwa wa eneo la karibia kilomita 1200. Imeundwa na asilimia 85 ya chuma na asilimia 10 ni nikeli. Dunia ndiyo sayari pekee yenye maisha. Dunia ndiyo sayari pekee ambayo inafahamika kuwa na viumbe ambavyo vinaishi. Dunia iliundwa takriban miaka bilioni 4.5 iliyopita na historia yake ya kijiografia na satelaiti vimeruhusu maisha kuwepo hapa kwa mamilioni ya miaka. Takriban spishi milioni 1.2 za wanyama zilirekodiwa kuishi duniani. Sumaku ya dunia sio sawa kila mahali. Kwa sababu sayari dunia ni duara dufu, sumaku wa mvuto wa dunia hauko sawa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano, kadri unavyotoka katika maeneo ya ikweta kuelekea kwenye maeneo ya chana ya dunia, sumaku ya dunia huimarika, lakini mtu huwezi kuhisi utofauti huu mdogo. Dunia ni sayari yenye utofauti wa kijiografia na kanda ya hali za hewa inaaminisha kuwa kila kanda ina tabia zake tofauti na nyingine. Kuna sehemu mbalimbali ambazo zinaweza kuchukuliwa kuwa maeneo ya joto zaidi duniani. Viwango vya juu zaidi vya joto kuwahi kurekodiwa ni vile ambavyo vilitokea katika Death Valley nchini Marekani, ambapo mwezi Julai 10, 1913 kipima joto kilionyesha viwango vya joto kufikia nyuzi joto 56.7. Kiwango cha chini kabisa cha joto duniani kilirekodiwa Julai 11, 1983 katika kituo cha Victor Station kilichopo Antarctica. Nyuzi joto ilikuwa ni 89.2. Eneo lenye makazi zaidi katika dunia ni The Great Barrier Reef kwenye mwambao wa Australia, eneo linakaliwa na viumbe hai wengi zaidi ambao linaweza kutazama katika sayari ya dunia. Ukubwa wa eneo hili ni zaidi ya kilomita 2000 na maelfu ya viumbe wa baharini kuishi hapa. Katika mwaka 1981 mimea ya coral reef ilijumuishwa katika orodha ya urithi wa dunia ya UNESCO. Dunia ndiyo sayari pekee katika mfumo wa dunia yenye joto. Maktaba ya miamba migumu. Kusogeza kwa maktaba haya kunaonyesha kwa uso wa dunia unabadilika. Matabaka haya ya miamba pia yanahusika katika kuundwa kwa miamba, mchakato uliosababishwa volkano. Kusogea kwa miamba hii kuhakikisha uwepo wa mzunguko wa gesi ya hewa chafu kama vile carbon dioxide kwa kuendelea kubadili upya sakafu ya bahari, na wakati huo huo hufanya jukumu muhimu la udhibiti viwango vya joto vya dunia. Dunia ina ngao ya kinga. Eneo la sumaku la dunia huwa kama ngao dhidi ya kupiga kwa mara kwa mara jua na chembechembe zenye joto la juu zaidi. Eneo hili huanzia kwenye muhimili wa ndani wa dunia hadi kwenye mpaka wake ambapo hugongana na upepo wa jua.
Naam, naamini kupitia taarifa hii fupi ambayo tumekuandalia kwa watu kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, utakuwa umefahamu vitu vingi ambavyo ulikuwa uvifahamu kuhusiana na sayari hii ya dunia, sayari pekee ambayo ndani yake inaishi viumbe mbalimbali. Kwa leo tunaishia hapa. Asante kwa kutufuatilia, lakini pia kwa taarifa mbalimbali tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.